Kero zao, naomba uende
Lulu, upande dakika moja, wanataka ukuone kule, wasema hauonekani kwenye mtandao.
kuwasilisha.
Panda mara moja tu.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa
Ya CCM oye! Niwaambie, katika kila familia, nyie mnatokea kwenye familia zenu, changamoto za familia zenu mnaweza kuzimaliza kwa wakati mmoja? Kama nyie hamwezi kuzimaliza, hata hizo ndogo ndogo ambazo mpaka leo hazijamalizika, tunaombeni mvumilie mama yetu, bado anapambana, anawapenda, anatupenda sote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mneki pale pale.
CCM oye! Arusha oye! CCM oye! Samia oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Nitumie nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu na msafara wako katika mkoa wa Arusha.
Halo. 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 Halo.
Karibu sana, sisi tuko tayari kusikiliza maelekezo yako.
Mike huyo.
Karibu Arusha.
Naomba na waneki wasimame pale pale. Wajumbe wa kamati kuu. Hapo hapo tu alau punga mkono.
Arusha safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa mara ya kwanza na mimi ni mdogo kabisa katika nafasi hii ya leo, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi hili la Majengo na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata hii ya Levolosi. Kwa hiyo na mimi niko hapa kupokea maagizo.
Mjumbe wa kamati kuu mwingine anayefuata, mwenyekiti wa wazazi.
CCM oye! Uchungu wa mwana, samaki mkunje, mwana umleavyo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nami niungane na wenzangu kukaribisha Arusha. Mimi ni mwana Arusha, naishi Arusha kama mfahamu. Mimi natokea Olasiti na majina yangu naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu Laiza. Kwa hiyo Katibu Mkuu, niungane kukaribisha. Ninaomba misemo mitatu ambayo Mwanahelu atakuja kuizungumzia. Mgagana upwa,
Ali mwalimu mkuu.
mkaa bure si mwenda bure huenda, mguu mtembezi usiporudi na mwiba utarudi na nini? Utarudi na umande. Asante sana.
Sasa nimuombe katibu wa NEC Suki. Karibu sana dada yangu Rabia.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti
CCM oye! CCM oye! Hebu tupashe pashe pashe kwa Mama Samia, pasha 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 chama chama. Nashukuru sana wana mkoa wa Arusha, lakini zaidi Arusha mjini. Hii ni nyomi, mmeshusha nyomi, kazi ya Makonda eh? Kwa hiyo mwenyekiti wetu kumleta Makonda Arusha hajakosea. Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Asanteni sana. Mimi leo nimehemewa kwa sababu kila mbunge anayekuja hapa kwanza aniseme anatenda haki. Kuna kifaa kimoja kinaitwa mizani.
Ile mizani inapima mazuri na mabaya. Ile mizani inasema lipi zito, lipi jepesi. Na wale wafanyabiashara wadogo wadogo kama mimi wanafahamu. Saa nyingine ukiweka kifaa kwenye mizani kikabaki kidogo, ikiwa ni mteja wako mzuri, si unamuongezea? Unamjalizia upande wa pili, si ndio? Hivi kweli Dr. Samia hapaswi kuojaliziwa? Tumuongezee pasha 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 moja Mama Samia, pasha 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 pasha. Asanteni sana wana Arusha. Mimi katibu wa NEC wa mambo ya nje wa CCM sana huwa napenda kuwafahamisha Watanzania faida za ziara za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Gambo kanifilisi. Nilipoanza ziara nilijua Dr. Samia anarudi na trilioni 5.2 baada ya kusaini ule mkataba. Yule mama ana nyota, ana nyota mama yule, amepata trilioni 6 na mitano tena kwa Samia. Lakini Waswahili wanasema hivi, mkataa pema, mkataa pema. Hivi huyu rais tulokuwa naye si mwema kweli? Tunataka nini tena? Anahakikisha chama na serikali, anaweka viongozi ambao watakuja kututumikia wananchi. Leo hii kila siku viongozi wa chama na serikali wanasikiliza changamoto zetu mpaka zinatuishia. Kila tunapomwaza mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania, tujaribuni kuwaza mizani, mema yake na mabaya yake na changamoto ziliyopo. Uzito uko wapi? Uzito uko kwenye mema. Asante mamangu. Ameyafikiria makundi yote. Ukitoa mikopo kuna 442. Ukitoa wanawake na heka heka za maji na nishati safi, ukiwatoa hata hao watani zetu amewaruhusu waandamane, amewapa na ulinzi. Sasa hivi nasikia anaenda kuwapa na first aid pindi wakianguka anguka wapate matibabu ya haraka, anawaongezea tu. Eti tupate nini tena? Mimi naamini sisi letu ni kumuombea dua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hebu tumpeni maua yake, ishara ya maua ya Mama Samia. Tumpeni maua yake Mama Samia. Nimewapenda sana wana Arusha. Nimewapenda kwa sababu ni watu wajanja. Nimeambiwa si watu wajanja wajanja, ni watu wajanja, ni watu wachapa kazi. Lakini nililojifunza mimi binafsi ni watu waelewa. Tumekaa tumezungumza na wana Arusha tangia tunaingia Monduli. Watu wanatulia, wanasikiliza na pia wanawakilishwa vyema na wabunge wao. Na kwa aina ya wabunge waliokuwepo mkoa huu ni dhahiri tosha kwamba nyinyi ni watu ambao mnajua mnachokifanya. Na kwenye hili sina shaka kwamba mimi siku moja nitajikuta nimepotelea Arusha. Naweza nikajikutakuta tu nakuja kuishi sijui Arusha, nikatafuta ukoo mmoja hivi nikajichomeka pale, kwa sababu na mimi mwenyewe nimetamani niwe kama nyinyi, kwa maana ya kwamba mnataka kuambiwa vitu ambavyo vinaingia akilini peke yake. Lakini sizungumzi sana kuja kupotelea Arusha, na wasiwasi mkuu wa kaya asiwe ananisikiliza sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe sana, ikifika Novemba mwaka huu 2024 tunaenda kuchukua, tunaweka.
Tukifika mwakani 2025 kwa umoja wetu, tunaenda tunachukua, tunaweka CCM oye!